Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale yaliyosemwa na mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kuitazama aya ya 67 katika suratu Ghafir, kisha tutaanzia hapo biidhnillah.
Naam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hata siku moja usikubali kusoma kijuujuu tu ukapewa tafsiri alafu ukaishia kwenye tafsiri, habari ikawa inatosha. Usikubali kabisa hata siku moja katika hali za namna hiyo. Nimemwona mwanaharamu mmoja, yeye anasema kwamba akiibuka kwa Yusufu Diwani akamsomea aya anayoitaka yeye, Yusufu Diwani hatoweza kuitafsiri aya hiyo sawa, mwanzo mpaka mwisho. Angalia jinsi alivyokuwa huyu punguani, namna alivyo. Hivi watu bado mpo kwenye tafsiri tu, yaani bado yeye yupo kwenye tafsiri tu, maalumati yaliyo katika tafsiri hayumo kabisa. Watu walishahama, si tulishatoka kwenye tafsiri, maanake tulishapita levo za kutafsiri, tupo katika levo za tafiti ya yale yaliyomo katika aya na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
We bado upo kwenye tafsiri we mzee.
Hapana.
Sasa kuna mwanaharamu bado yupo kwenye tafsiri, sio kwenye maalumati yaliyo katika aya. Yeye mwanaharamu huyo yupo kwenye tafsiri. Kwa hiyo sisi tunampigia takbira nne, ishara ya swala ya jeneza, kaisha jifia, bado kuzikwa tu, habari yake imekwisha. Mzee Hussein ana maneno pale, huwa anasema bado kufumba macho, tukikufa ashakufa zamani tu.
Bado tuwafumbe macho alale, habari ishie hapo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Suratu Ghafir aya ya ngapi? Ya 67. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablughu ajalan musamma wa la'allakum taqilun. Hebu itazameni aya ilivyokaa. Nyinyi mnajua balagha, mnajua sarfa, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah. Tunakwenda sawa? Sikiliza maneno haya, huwa alladhi, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye khalaqakum, amekuumbeni nyinyi wanadamu, min turabin, kutokana na udongo. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Aliyeumbwa na udongo hapa nani? Ni Nabiyullahi Adam, ambaye yeye ndio aslul usuli, ndio asili ya watu. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah anaanza kutuonyesha aslul usuli, asili ya upatikanaji wenu nyinyi wana wa Adam, kwa sababu Adam mwenyewe ndio aliumbwa kwa nini? Kwa udongo. Yani baada ya kutengenezwa frame la Nabii Adam alayhi salatu wassalam, lilikaa kwa muda mrefu sana. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'a. Aya, huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kutengenezwa lile frame likakaa kwa miaka mingi, falamma arada Allahu nafkha ruha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka nafkha ruhihi, yani kulipulizia roho lile frame la Nabii Adam awe mwanadamu kamili, amara ruha an tadkhula fihi, aliamrisha roho ingie katika mwili wa mwanadamu, kwa maana kwa mwili wa Nabiyullahi, akiwa wakati huo ni nini? Ni udongo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo roho ile ikaingia katika sehemu ya utosi wake, fastadarat fihi miqdara mi'atai am, roho ile ilizunguka pale katika utosi wa Nabiyullahi Adam takriban kuna kadiriwa kufikia miaka 200 inazunguka tu pale katika utosi wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Tunakwenda sawa? Haya, kwa nini inazunguka pale katika utosi? Wakati roho inazunguka pale katika utosi wa Nabiyullahi Adam, ndio unatengeneza vitu vinavyoitwa nini? Almukhu, addimagu, sawa? Yani ndio inatengenezwa vitu ambavyo vinavyoitwa ubongo, lakini kadhalika wa mbele, wa kati na wa nyuma, na yale maalumati yote yanayohusiana na kinachoitwa nini? Ubongo, katika hali za namna hiyo. Allah anayafanya haya kwa kujua baadaye atakuja kuwaumba watu ambao watapita katika hatawati tofauti tofauti. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo ya masikio ya macho yake, fanadhara ila nafsihi faraa tinan yabisa. Nabiyullahi Adam akajitazama katika mwili wake akaona bado udongo. Tunaona sawa? Kisha baada ya hapo fanazalat ila udhnaihi, ikashuka ile roho katika sehemu ya masikio yake, fasamia tasbiha almalaika, akawasikia malaika wanasema subhanallah, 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 subhanallah. Maalumati hayo we mzee, kama huna tulia, kama unanyolewa we bakia kwenye tafsiri. Watu walishatoka huko, watu wako kwenye tafiti, we bado umeng'ang'ana kwenye tafsiri, umechelewa katika hali za namna hiyo. Sawa. Kisha baada ya hapo roho ile fanazalat ila khayshum, ikashuka mpaka sehemu ya tundu za pua. Baada ya hapo ikashuka mpaka katika sehemu ya mdomo wake. Faatasa, akapiga chafya akasema Falaqanahu Allahu an yaqula alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akamlakia akamwambia sema alhamdulillah. Wewe nani huyo? Wewe mzee Adamu huyo. By process zinakwenda katika kuumbwa kwa Nabiullahi. Wewe umekaa unakula ugali na samaki mkubwa, alafu umeishi hapo, nataka tafsiri ya hii aya, hutoweza kutafsiri. Wewe bado kwenye tafsiri. Kama bado upo kwenye tafsiri, wewe umechelewa sana.
Tushatoka huko miaka mingi. Wewe ndo kwanza kwenye tafsiri, alafu unaona babu kubwa kwenye tafsiri. Ah, we mzee we vipi? Hatari sana. Haya, kisha baada ya hapo ile roho ikashuka mpaka sehemu ya kifua chake, faajjala alqiyama falam yumkinuhu, akafanya haraka kutaka kusimama, lakini haikufanyaje? Kwa sababu sehemu zote bado ni udongo. Hapo ndo Mwenyezi Mungu anasema wakana alinsanu ajulan, na amekuwa mwanadamu anapenda pupa. Huyo mwanadamu katika majambo yake anataka leo leo jambo liwe, ndo wanadamu walivyo. Haya, katika mazingira hayo, kisha roho ile ikashuka mpaka sehemu ya tumbo lake, fashtaha taaman, akaanza kusikia njaa. We mzee Adamu huyo, sawa, we baki kwenye tafsiri, sisi tupo katika maalumati. Kisha baada ya hapo roho fantasharat ila kulli jasadihi, kisha roho ikatawanyika katika mwili wake wote. Sasa fasara daman wa uruqan wa asaban wa hakadha. Basi pale pale sasa ule mwili ndio kila sehemu ilipokuwa ikishuka roho, basi panabadilika kutoka kuwa udongo na kuwa nyama, mifupa, mishipa, taratibu zote za kimwili namna zilivyo, kama unavyojiona wewe ulivyo hivi sasa. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba. Tusemeni la ilaha illa Allah. Usikubali kusomeshwa tafsiri tupu. Tafsiri ni sehemu pa kuanzia, kisha baada ya hapo ingia katika maalumati. Tunakwenda sawa? Ukimwona mtu bado yupo kwenye tafsiri, hawezi kutafsiri hii mwanzo mpaka mwisho, jua jahil murakabu, hilo bado limechelewa mno, kwa sababu watu katika tafsiri tushapita muda mrefu sana. Sasa tuko kwenye maalumati, sio kwenye tafsiri tena. Wewe bado uko kwenye tafsiri, tunakuhurumia. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo baada ya kuenea roho katika mwili mzima, fasara damman, hapa ndio ikaanza kuwa nini? Damu. Sasa ukifanya hivi damu inatoka, wa uruqan, na mishipa, lakini kadhalika wa idhaman, na mifupa, na haikalul adhami, yani mfumo wa mifupa kama jinsi unavyojiona hivi sasa. Tulisoma pale Ghazali darsa linaitwa ajisamuna, miili yetu kuna vitu vinavyoitwa haikalul adhimiyu, yani umbo la mifupa ya mwanadamu. Unajua kila mnyama au kila mdudu au ana umbo lake, haikal inaitwa haikal, yani ile umbile lake namna ilivyo, kutokana na ile mifupa namna alivyoitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiumbe husika. Sasa Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min turabin, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Tena udongo wenyewe una tanwini, turabin, manake ni udongo si wa aina moja, manake ni aina kadha wa kadha za udongo zilizoshikana kwa pamoja, akaumbiwa kwazo nani? Adamu alayhi salatu wasalam. Thumma min nutfatin, kisha akaumbwa huyu mwanadamu kutokana na sehemu ya nutfa. Nutfa ni mbegu za kiume. Sasa anaumbwa mwanadamu. Kwa nini neno likatumika thumma? Hii thumma inaitwa harfu latfi litartibi maa tarahi, yani sio hapo kwa hapo, manake kuna muda ulipita, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na nutfa, kwa maana mbegu za kiume. Tena sio zote, ni sehemu. Min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Mambo haya, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana we mzee? Kwa hiyo thumma min nutfatin, kisha ukapita muda mrefu sana, Allah akamuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Nutfa ni mbegu za kiume. Tunakwenda sawa? Thumma, kisha baada ya nutfa kwenda kutunga katika yai la mama, ukapita tena muda mrefu. Ukisikia neno linaingia thumma, inaitwa ni harfu inayoungia sentesi, lakini pamoja na kuchelewa. Yani lazima kuwe na muda wa process ya majambo iende ikamilike, ndipo kujije hatua nyingine katika hali. Ndio maana likatumika neno thumma, lakini lingetumika neno wa, inaitwa litartibi maa taaqubi, maanake kinatoka kinaingia hiki hapo hapo, ndio likitumika neno wa. Ingekuwa labda huwa alladhi khalaqakum min turabin wa min nutfa, ingekuwa hapo hapo baada ya udongo tu nutfa inafuatia.
Wa min alaqa, afu baada hapo alaqa inafuatia, lakini kumbe hapa kuna process ambazo zinazofanyika, ndio inaingia neno thumma katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Thumma min alaqatin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanadamu kutokana na alaqa. Alaqa ni nini? Ni damu nzito. Sasa nutfa zishachanganyika na yai, zinafanya talqihi, urutubishwaji, damu inakuwa nzito katika sehemu ya tumbo la mama na inakuwa nyekundu sana. Tunaelewana vizuri? Ndio alaqa hiyo. Thumma yukhrijukum, kisha baada ya alaqa hapo hapo mnazaliwa, likaingia neno thumma litartibi maa tarahi, inaonyesha ya kwamba kuna process zilikuwa zinaendelea kwa muda mpaka kukamilika process zenyewe. Sawa. Kisha Mwenyezi Mungu akakutoeni tena. Cha ajabu sasa, Allah akasema tiflan, hali ya kuwa mkiwa watoto wachanga. Ghadhautuka mauludan wa ultuka yafian. Nakumbuka we mzee, tuko pale darasa la 6 Ghazal, tulikuwa tunasoma hiyo inaitwa Talabib kama sijakosea, Tel Aviv hilo somo so mchezo mtoto. Thumma litablughu, kisha angalia maneno ni thumma thumma thumma, maana yake ni process ya mambo hayajiendei ovyo ovyo tu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma litablughu ashuddakum, kisha baada ya kutoka mkawa watoto, process zitakwenda, mtakuwa ili kisha mtafikia ashuddakum, katika baleghe zenu. Hazalii mtoto leo na leo kabaleghe. Anasema thumma litablughu ashuddakum, kisha ili mje mfikie katika baleghe zenu. Yani mtu azaliwi leo na leo kabaleghe, we mzee, anazaliwa anakuwa kwa makuzi kadhaa mpaka anafikia umri, anafanyaje? Anabaleghe. Thumma litakunu shuyukhan, kisha baada ya kubaleghe mtakwenda mtafikia wakati mtakuwa wazee. Sasa mtu abaleghe hapo hapo na hapo pokawa mzee. Kuna baadhi ya watu kule Kigoma ukisikia huyo amedikira, maana yake katoka kwenye utoto moja kwa moja kwenye uzee. Yaani ukimwangalia mandhari yake anamuonyesha ni mzee wakati hata yani katika ujana hakupita. Ndio kadikira cha mfalume kidikidiki. Tunaelewana vizuri? Ndio mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kuna process zinapita, litakunu shuyukhan, ili mpate kuwa wazee. Wa minkum, Allah anasema na miongoni mwenu nyinyi wanadamu, man yutawaffa min qablu, wapo ambao wanaofishwa kabla ya hata kuzaliwa. Kuna watu wanakuwa nafia katika matumbo yao. Angalia maneno, lakini pia maneno ya kimaarifa. Katika kila mwanadamu ambaye yupo hapa duniani ajue katika tumbo la mama yake alikuwa na pacha wake. Huyo pacha ndio ambayo miongoni mwenu wapo ambao yutawafa min qablu, kabla hata kuzaliwa wao huwa wanafishwa. Kila mtu ana pacha wake. Wakati ujauzito unatunga pale katika tumbo la mama, pap, utakuja kuona mbele hapa. Sasa ujauzito ni sehemu ambayo inataka utulivu wa kutosha, haitaki vurugu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waja'alnakum fi qararin makin, kama sijakosea, na tukakujalieni katika qararin makin, kizazi kinachotaka umakini wa hali ya juu, kizazi hakitaki mbwembwe. Tunaelewana vizuri eh? Sasa hapa wakati yani inatengenezwa fuko kuja kuzuia, kuja kufunika lile yai, kwa maana ambalo tayari lishaanza kurutubishwa ili ujauzito uweze kupatikana, basi hapa hutengenezwa kama fuko linalokuja kwa ajili ya kuatamia lile yai. Na ili fuko hili namna lilivyo linakuwa ni pacha iliyotokana na ule ujauzito ambao ulio ndani ya tumbo la mama. Lakini cha ajabu, hili pacha haipewi maumbile wala halipewi roho. Hiyo ndio inaitwa kondo. Kwa wakati mwingine baada ya mwanamke kujifungua linatoka hilo kondo la nyuma, wanaita hivyo, na hilo linakwenda linazikwa, ishara ya kwamba na wewe siku ukifa lazima utaifata pacha yako katika ardhi.
Tunaelewana vizuri? Ndio maana Allah anasema wa minkum man yutawaffa min qablu, na miongoni mwenu wapo ambao huwa wanafishwa kabla hata ya kuzaliwa katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno ya Allah anayasema Allah karne ya 7, karne ya 18, 19 na 20, ndio watu wanakuja kuyabaini haya, ishara ya kwamba sisi Waislamu tuko mbele katika maarifa. Sasa we kama umebakia katika tafsiri, mzee umechelewa sana na upo katika giza totoro limekufunika. Yaani mtu anamwambia akija baada ya tafsiri aweze kutafsiri. Haya, ukishafika hapo kiniambia tafsiri na mimi nakwambia leta maalumati hapa. Uone majambo jinsi yanavyokwenda. Tafsiri tutafsiri nini? Tafsiri si kitendo cha dakika moja tu. Tunakwenda sawa? Haya, walitablughu ajalan musamma, na nyinyi ambao mliokuwa hai Mwenyezi Mungu anasema ili mfikie katika muda mliowekewa wa kuishi kwenu hapa duniani. Si amesema Imam Shafi'i, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawan. Imam Shafi'i anasema mapigo ya moyo yanapopiga na maneno yanasema, yanakwambia uhai uliokuwa nao ni dakika tu na masekunde. Sawa, hayo ndio maneno ya al-Imam Shafi'i. Sasa na Mwenyezi Mungu anasema walitablughu ajalan musamma, ili muweze kufikia nini? Muda mliopangiwa wa kuishi kwenu katika ardhi hii. Wala'allakum ta'qilun, na kwa hakika nyinyi muweze kupata akili iliyokuwa sawa sawa na muwe katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Yani mtu mwenye akili sawa sawa ndio yule ambaye anaisoma Qur'ani kwa taaluma ya maalumati biidhnillah. Tunakwenda sawa? Sasa sikilizeni, leo tutaitazama kwa uchache an-nutfa na tutaitazama kwa uchache al-alaqa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema thumma min nutfatin, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumbeni kutokana na mbegu za kiume. An-nutfat fi lugha, nutfa katika lugha ni nini? Tutlaqu ala maanin, huwa ili neno linakuja kwa maana nyingi tofauti tofauti, eh? Minha, miongoni mwa maana ya neno nutfa, maniyu rajuli, ni manii ya mwanamume, ndio inaitwa nini? Nutfa katika hali za namna hii. Ni maana moja miongoni mwa maani nyingi za neno linaloitwa an-nutfa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Wa birrujui ila al-ayati al-karima, na kwa kurejea katika aya tukufu Mwenyezi Mungu anasema alam yakun nutfatan min mani yumna, hivi huyu mwanadamu hakuwa ni nutfa, yaani ni mbegu za kiume kutokana na manii yanayotonewa katika sehemu ya kike. Inaitwa aljumlatul istifhamiyatul manfiya matbu'atu biadati nafi almubashara. Wahuni wa Kiwahabi hawajui haya mpaka wanakufa, watabakia kwenye tafsiri tu, tena tafsiri zenyewe za ugoko za ovyo ovyo. Nakwenda sawa? Hivi hakuwa huyu mwanadamu nutfatan, hakuwa ni nutfa tena, mimani yumnan, katika manii ambayo manii hayo yaliyotonewa katika sehemu za kike. Hii ni aya inauliza swali hapa, majibu ya kukubali yanakuwa bila, kwa kusema neno la, lakini kadhalika na anakuwa majibu ya kukataa. Ukisema naam ndio umekataa, ukisema hapana umekubali. Ndio maana yake katika hali za ndio maana tukasema kwa yule mwanaharamu kuna maneno ameyazungumza kibalagha bila kujua ametumia istifham almanfia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Haya, tabayana, imebainika anna almaqsuda binutfati, ya kwamba maksudi ya neno annutfa katika aya hii juz'un khasun, ni sehemu maalum kabisa min hadha almani, ya manii yote katika hali za namna hii. Yani mwanadamu anapotoa zile mbegu za kiume katika ile dafqa, kwa maana ile pigo moja la mbegu za kiume takriban kuna kadiriwa wale chromosomes walio ndani yake wanafikia milioni 500. Ni makadirio hayo. Lakini anayekwenda kufanya talqihi katika yai ni mmoja tu. Yaani wewe ukijiona wewe, manake wewe ndio ulikuwa haraka haraka kwenda kurutubisha lile yai. Wengine walikufa njiani mzee, katika hali za namna hiyo. Yaani ukishajijua hivyo unajiona tu kwa mtu dhalili kabisa mimi. Basi inshallah inabidi nikae vizuri katika misingi anayotaka Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo katika kila lile fungo moja la mbegu za kiume unakadiriwa chromosomes wako milioni 500. Sio 500,000, milioni 500. Na jinsi wanaozidi kusogelea katika sehemu ya yai ndo wanazidi hapa katikati wanakufa kwa wingi. Na pale anafanikiwa kupenya mmoja tu ndo anakwenda kugonga kumwaga kemikali pale katika yai, alafu anaingia na katika mkia. Kwa sababu namna alivyo, yani jinsi walivyo maumbo yao ni kama jinsi unavyoona asarukhia. Sawa? Asarukh ni yale ma rocket ranger yale ya kuangushia ndege, ndio jinsi lilivyo. Kwa hiyo anatembea kwa wastani wa ule mkia wake. Jinsi anajaribu kwenda kwa kasi sana na anatembea kwa kasi mno. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuyajue. Waqad kashafa alilmu, ilmu imetambua an hadha aljuz'i almakhsusi, sehemu hii maalum kabisa, huwa alhayawanu almanawi, na ambayo ndiyo chromosomes alladhi, ambayo yahmiluhu sailu almanawi, ambayo inayobebwa ndani yake na yale maji maji yanayopatikana katika sehemu ya mbegu za kiume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maanake yale maji maji na chromosomes ni vitu viwili tofauti. Chromosomes ni zile hayawanatul manawi, vile vimelea vyenyewe, na yale maji maji ni wasaili, ndio zinazomfanya huyu mdudu huyu au huyu chromosomes kuweza kuogelea katika tayarun mai almukawan min ifrazati almanawi, na wakati mwingine kwa ajili ya kutengeneza chakula chake. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo haya ni majambo ambayo yanatakiwa tuyajue, sio tafsiri. Tunakwenda sawa sawa? Allah ajalie kila la khair. Wa hadha alhayawanu almanawi huwa alladhi yulaqihu buwaidata aluntha, na huyu chromosomes ndio ambaye anayeweza kulirutubisha yai la mwanamama katika hali za namna hiyo, ikapatikana embryology, kwa maana ule urutubishwaji wa mwanzo, kisha baada ya hapo akapita katika zile khatawati, na sasa akapatikana mtu anakuja kuleta uwanaharamu wake. Alipita katika hatua hizo katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Kisha baada ya hapo kuna hatua nyingine Mwenyezi Mungu anasema thumma min alaqatin. Baada ya kumaliza hatua hii ya talqihi ya nutfa, kuna hatua inayofuatia inayoitwa alaqa. Alaqa ni nini? Anasema min maani alalaqati fi lugha, katika maana za neno alaqa katika lugha, addamu aljamidu au sailu au sailu au alladhi ishtaddat humratuhu, maana yake ni damu iliyoganda. Baada ya kuwa tayari imerutubishwa, sasa imepita katika hatua ya nutfa, inakuwa damu yani ukitazama ile damu inakuwa kama unavyoliona ini, namna jinsi ilivyo inakuwa katika mazingira kama haya. Wote katika sisi tulipita hatua hizo, tukawa hivyo hivyo madamu madamu tu katika mazingira kama haya. Leo unakuja unaleta mbwembwe, unakuwa wewe ndio mwanaharamu mkubwa zaidi duniani kuliko wote. Jua ulipita katika hatawati hizo katika hali za namna hii, sawa? Au isail, au inakuwa damu ile ni kama kimiminika hivi, au alladhi ishtaddat humratu, au ile ambayo imefanyaje, imezidi wekundu wake. Zote hizi ni katika maana za neno al-alaqa. Maana ya kwanza ni damu iliyoganda. Maana ya pili ni damu ambayo pia ipo katika mfumo wa kimiminika, alladhi ishtaddat humratu, ambayo imezidi ule wekundu wake. Hii ni maana ya pili katika neno al-alaqa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Walmuradu biha ilmiyan, na muradi wa hili neno al-alaqa katika taratibu za kiilmu ni nini? Khalaya aljanin, maana yake ni ile hajmi aljanin, maana yake ni ule ujauzito wenyewe. Sasa ndio khalaya aljanin, maana yake chembe zinazoanza kutengeneza ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Allati tualliqu bijidari rahmi, ambayo hiyo chembe inakwenda kuning'inia katika ukuta wa kizazi, inaning'inia pale katika ukuta wa kizazi. Baada tauri talqihi, baada ya hatua za urutubishwaji. Umeona neno tauri hapa, waqad khalaqakum atwaran, na hapa anasema baada tauri talqihi, baada ya hatua ya urutubishwaji alhayawani almanawi uliosababishwa na uwepo wale chromosomes biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lilbuwaidhati khaliyatin wahida, katika hili yai na kufanya kuwa ni khalaya, ni chembe chembe ya aina hii. Sawa. Tankasimu ila iddati khalaya, alafu inajigawa sasa kwenda katika chembe chembe nyingi. Yani baada ya kuwa katika hali ya namna hii huwa inajigawa, inaanza kujigawa mara mbili, alafu inajigawa mara kadhaa. Yani taaluma zinasema inaweza kufika mara mpaka mara 66. 66, unaelewa maana yake we mzee? Unaelewa maana yake 66? Hey, tuulize sisi sasa tukwambie. Sisi watu wa tafsiri, sisi watu wa maarifa. 66 maana yake ni sawa na neno Allahu. Ukienda katika masala ya idadi na hisabu utakuta neno Allah ni namba 66, kwa sababu alifu ni namba 1, lam ni 30, lam ni 30 na he ni namba 5. Jumlisha unapata ngapi? 66. Basi na ili yai wakati linafanyiwa talqihi huwa linajigawa mpaka mara 66, ishara ikionyesha ya kwamba huo ni upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo anayeyafanya hayo. Kwa hiyo anaweka simbo yake, alama yake ambayo ni 66 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuyajua haya Wahabi. Ukimwambia si anaona kama ushirikina, anaona kama kupiga ramli, kumbe maalumati tu ya kawaida lenyewe alijui. Kwa hiyo lazima tufahamu katika hali za namna hiyo. Si, tunaelewana? Watatakathar. Haya, zile khalasa zinajifanya zinakuwa nyingi, watataharaku nahwa jidari rahmi, na zinakuwa zinatikisika pale katika sehemu ya kuta wa kizazi katika hali ya namna hiyo. Watanshabu, alafu inanasa pale, inaning'inia. Sawa, ndio maana ikaitwa alaqa. Alaqa kuning'inia, inaning'inia pale mahala katika mazingira kama ndio inakuja sasa. Huyo pacha wako anakuja kuizunguka ile pale, alafu huyu pacha anakuwa kazi moja katika kazi zake za msingi ni kuhakikisha wewe unapata oksijeni, ni kuhakikisha wewe unapata lishe inayotakiwa, na hata kikija kitu ambacho hakitakii kwenda kule ndani, huyu pacha ndo anapambana nacho, na inakuwa ana ngozi alafu ina misuli mingi kwa ajili ya kuchuja. Potassium haitakii, basi inaishia pale pale. Anambia wewe utaleta athari ukienda huku ndani, baki hapa hapa, bora nife mimi lakini huyu pacha wangu abaki salama. Kwa hiyo ni nani leo utakayemwona yuko tayari yeye apate madhara kwa ajili ya kumnusuru Muislamu mwenzake? Ushawahi kumwona nani? Lakini angalia, ukiwa tumboni kuna pacha wako, yeye yuko makini sana, hataki wewe upate madhara, bora adhurike yeye, lakini wewe ubaki kuwa salama. Wewe ndio Mwenyezi Mungu ujue kila kitu kakiweka katika utaratibu wake, hakuna kukurupukurupu. Tunaelewana vizuri? Haya, katika hali ya namna hiyo, na hii inakwenda kuzuia kutokana na masala ya nazifan fi damin mahalli, kwa ili kusije kuwa kuna vitu ambavyo vinavyoitwa nazifu. Nazifu maana yake ni kuvuja damu, ili kusije kukatokea tukio la hali ya namna hiyo. Kuna baadhi ya kina dada wanaweza wakapata ujauzito na wakawa wanakwenda ada kama kawaida. Hii wanaita wanapunguza baadhi ya sehemu ya asidi ambayo ni hatari, inaweza kuleta athari katika sehemu ya ujauzito. Huyo na Mwenyezi Mungu kafanya mambo ya namna hiyo. Mdada ni mjamzito lakini anakwenda ada, ile inapunguza. Naam.
Hapo nina swali hapo.
Naam.
Sababu kwa mujibu wa tafiti za sasa zinaeleza kwamba mwanamama ambaye anapokuwa yupo na ujauzito, anapoingia ada siku zinapungua za ujauzito wake, maana itabidi muda uongezeke, muda wa kwenda kujifungua.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Sasa je, wakati zinapungua zinatoa asili au tayari pia kiumbe yule ambaye yuko tumboni pia naye anapunguza uwezo, maana virutubisho pamoja na lishe pamoja na uwezo wa kuzaliwa, siku zinapungua. Malengo makubwa ni nini?
Tunaposema kwa maana siku zinapungua, maana yake ni zile atwarul janin, numuul janin, kukua kwa ujauzito. Kwa hiyo kuna stop kule kukua kwa ujauzito kwa masiku kadhaa wakati yeye anapokuwa anakwenda ada. Ndio maana tunasema siku zinapungua katika hali za namna hiyo. Maana yake hata muda wa kujifungua utazidi, yaani utatarajiwa kuwa katika hali za namna hiyo.
Sasa nataka niulize swali kidogo nje kidogo ya hapo. Kwa mantiki hiyo, kumbe kuna uwezekano wa wapo watu wakaishi nyuma ya muda.
Sahihi kabisa. Kuna watu wanaishi nyuma ya muda na kuna watu wanaishi mbele ya muda. Uwezekano huo upo.
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo mimi katika jambo ambalo napenda niwape wasia kama vijana wangu, msikubali hata siku moja kuwa ni watu ambao mnaosoma Qur'ani kwa kutarajia tafsiri peke yake. Nyie mtakuwa bado mmefeli katika masala ya kiilmu. Tafsiri ni badiul khabari, yani ni mwanzo wa wewe kujulia ile ilmu ambayo imebebwa katika aya au imebebwa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ukimwona mtu yeye bado yupo kwenye tafsiri tu, katafsiri nani? Imamu Tabari hapa katafsirije? Alafu akili yake ikaishia pale kwenye kinachoitwa tafsiri tu, basi huyo ni kumpigia takbira nne, kwa sababu bado yuko nyuma mno katika masala ya kiilmu mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima tafsiri inakupa njia ya kuweza kuingia katika maalumati sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.